Moja. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya uchumi, ukuaji wa uchumi, mfumuko wa bei, maendeleo ya watu na vitu vingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna serikali ambayo inataka kuona watu wake wanateseka. Haipo. Kwa jinsi ninavyofahamu, hakuna serikali ambayo imejizatiti kusimamia wananchi wake na kuhakikisha wananchi wake wanaishi katika mazingira mazuri na wanajikwamua kwenye umaskini, ambayo inafurahia wananchi wake kupitia katika mfumuko wa bei uliokithiri, uchumi unaokuwa kwa kasi ya kinyonga, lakini na maendeleo ya watu yasiyo maendeleo ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchumi umekuwa kwa asilimia 0.4 kwa mujibu wa mpango huu na ripoti ya Mheshimiwa na hotuba ya Mheshimiwa Waziri, lakini mfumuko wa bei bado umeendelea kuishi nje ya malengo ya serikali ambayo ni kwamba mfumuko wa bei ulikuwa ubaki stable kwenye asilimia 3.0 mpaka 5.0. Tumeshuhudia kwamba malengo ya serikali yakiwa mbali kabisa na hali ilivyo kwa sasa hivi. Maendeleo ya watu, tukizungumza maendeleo ya watu maanake tunategemea kuona watu wakijikwamua kwenye lindi la umaskini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema mwanzo kwamba haipo serikali ambayo inatamani watu wake wateseke. Kwa hiyo mimi naamini pamoja na jitihada zote zinazofanywa na serikali, lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanawatengenezea Watanzania mazingira mazuri ya kuishi ili uchumi wa Watanzania mmoja mmoja ukiwa mzuri, serikali kazi yake ni kukusanya kodi. Kwa hiyo ninaamini nia njema ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajikwamua. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo sababu nyingi sana zimetajwa kwamba kwa nini tuna changamoto hizi, kwa nini watu bado mfumuko wa bei hauko stable, kwa sababu kuna athari za vitu vingine ambavyo vimetajwa, masuala ya kupanda kwa bei ya mafuta na vitu vingine, mbolea na nini. Kuna sababu nyingi ambazo nafikiri sidhani kama tuna haja ya kujielekeza huko kwa sasa hivi, kwa sababu Mheshimiwa Waziri ameeleza vizuri, lakini pia kamati pia wamefafanua vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, deni la taifa kwa hali isiyo ya kawaida, deni la taifa kutoka mwezi Aprili mwaka huu mpaka mwezi Juni mwaka huu 2022 limeongezeka kwa trilioni 2.119 kutoka, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoka trilioni 69.44 Aprili mpaka trilioni 71.559. Sasa tunajua kwamba ongezeko hili limetokana na tunakopa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna fund miradi ya maendeleo ili to move. It's well and good. Na kwamba deni la taifa linahimilika, kwa sababu siku zote tumekuwa tunasema kwamba deni la taifa bado linahimilika, deni la serikali bado ni himilivu na nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani kwa hapa tulipofika na tunapokwenda kwenye trilioni 71.559, ninaomba bunge hili liweke ukomo wa uhimilivu wa deni la taifa. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli tunakopa kwa ajili ya kufund, kwa sababu hakuna mtu anakopa akafanya starehe.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ndio maana nilisema kwamba hakuna serikali inataka wananchi wake wateseke.
Taarifa.
Taarifa.
Taarifa. Nataka nimpe taarifa binti yangu Nusrati. Serikali inakopa kwa fakta za kiuchumi, sio fakta za kuwekewa limiti. Fakta za kiuchumi za nchi ndizo zinatoa direction ya serikali kuwa na uwezo wa kukopa ama la. Tukisema bunge liweke siri ya serikali kukopa, tutakuwa tunakwenda kinyume na principles za kiuchumi katika masuala mazima yanayoendesha mambo ya ukopaji katika masuala ya kuendesha serikali duniani.
Mheshimiwa Nusrat.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee. Mwenendo wa biashara ya bidhaa na huduma kwenye taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesema nia yetu ni njema, hatutaki wananchi wetu wateseke na tunataka pato la ndani wananchi walifaidi wenyewe. Lakini kwa sasa hivi hali ilivyo tunaendelea kulipa madeni. It's well and good kwa sababu tunaona flagship projects na nini, lakini aim si ni kujenga. Sasa sikilizeni tushauri sasa. Mwenendo wa biashara na huduma ndani na nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya Mheshimiwa Waziri na mpango inatueleza kwamba tumekuwa tuna export, tuna import zaidi kuliko kuexport. It's well and good kwa sababu Kwenye taarifa tunaonekana kuna ongezeko la kutoa bidhaa nje, kuexport kwa asilimia 25, na kwamba tumetoka trilioni nani dola za Kimarekani milioni 800 na milioni 8,811 mwezi Juni mwaka jana mpaka dola za Kimarekani milioni 11 milioni 11,116.7. Kuna progress, lakini ukweli ni kwamba sekta ya utalii, na niwapongeze sana kwa jitihada zilizofanyika, sekta ya utalii ndio imekuza hii, lakini ongezeko la kuimport ni kubwa kwa asilimia 39, limeongezeka kwa asilimia 39 zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana mwezi Juni kwenye kuimport tulikuwa tumeimport kwa takribani dola za Kimarekani milioni 8,800, sorry, dola za Kimarekani 9,841 mpaka dola za Kimarekani milioni 13,715, sawa sawa na ongezeko la asilimia 39. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuki export kidogo tuka import zaidi, tunajikosesha fedha za kigeni, manake na sisi Tanzania mazingira yetu pia biashara kwa sio mazuri. Kwa hiyo niombe kwenye mpango huu serikali ijielekeze zaidi katika kutengeneza mazingira yetu ya bidhaa za ndani ili tupunguze kuimport, lakini pia kutengeneza mazingira za kwetu ili tu export zaidi. Na hii ni principle ya kawaida tu ya biashara, wala haihitaji PhD. Ni swala tu la kawaida. Ukiexport zaidi unapata mapato ndani zaidi. Ukiimport zaidi unatumia mapato yako ya ndani zaidi kupeleka kwa watu wengine. Kwa hiyo ni biashara tu ya kawaida. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe kwa sababu tunatafuta ubunifu na mbinu zaidi kwa ajili ya kupata mapato kwenye nchi, kwa sababu lengo si kuhakikisha kwamba Watanzania hawateseki. Sijaona, nimeangalia mpango mzima na nimeangalia kwenye budget, kwenye hotuba nzima ya Mheshimiwa Waziri, sijaona kitu kinaitwa carbon marketing. Sasa hivi kutokana na mabadiliko makubwa ya tabia nchi, nchi sasa hivi zinafanya biashara ya carbon. Nchi zenye misitu ikiwemo Tanzania zinafanya biashara ya carbon. Kwa hiyo nilitegemea iwe ni chanzo kipya cha biashara, cha kibiashara, cha ubunifu kuongeza pato kwenye nchi. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri atusaidie kuelewa mpango wa serikali kwenye masuala ya kufanya biashara ya carbon. Najua carbon marketing. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niende sehemu ya tatu na ya mwisho, sekta ya madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa za Taasisi ya Jiolojia na Utafiti Tanzania GST inatuambia kwamba Tanzania tuna takribani critical minerals 24 kwenye utafiti ambao umefanywa na Taasisi ya Jiolojia na Madini Tanzania. Profesa amezungumza, lakini nafikiri tusaidiane kuelewa. Ukisoma hotuba nzima Mheshimiwa Waziri, ukurasa wa 14 ambao amezungumza yeye kwenye hotuba masuala ya madini, ukurasa wa 68 ambao amezungumza masuala ya madini kwenye mpango, ukurasa wa 24 amezungumza masuala ya madini kwenye mpango, hakuna kitu kinaitwa critical minerals. Kuna tofauti kati ya critical minerals na strategic minerals. Mheshimiwa Mwenyekiti, critical minerals ni madini muhimu. Strategic minerals ni madini ya kimkakati. Madini ya kimkakati manake ni kusaidia, madini yatusaidie kukuza uchumi. Madini ya kimkakati ndio tumeyazoea tangu mimi nasoma. Kuna gold, kuna tanzanite, kuna aluminium na madini mengine ya kawaida ambayo yanatusaidia kukuza uchumi. Dunia inazungumza mabadiliko ya tabia nchi. Wakati tunatoka kwenye muhamo wa nishati, energy transition, kutoka kwenye nishati ambazo ni nishati chafu kwenda kwenye nishati safi, tunategemea kuna soko kubwa la madini muhimu. Madini muhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni pamoja na graphite, lithium, helium, nickel, cobalt na mengine yako 24. Waheshimiwa wabunge waende kwenye website za masuala ya energy. Kuna International Energy Agency wana website yako, ukiangalia tu kwenye tablet yako unapata information nyingi sana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko yangu makubwa sana, kwanza sheria ya madini mwaka 2009 haizungumzi chochote kuhusiana na muhamo wa nishati, energy transition kuelekea kwenye critical minerals. Na ni well and good kwa sababu tunataka tupate pato la nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa Geological Survey of Tanzania, Tanzania ni ya tano kwa kuzalisha graphite, lakini ina reserve ya tani milioni 18 ya graphite kwenye ardhi. Na naomba niwaambie kwamba GST haina teknolojia ambayo ingetusaidia kujua zaidi. Kwa hiyo nina uhakika kabisa kuna uwezekano mkubwa sana Hiki tunachokisema inawezekana Tanzania ni ya kwanza kwenye dunia kwa sababu hatuna teknolojia. Kwa hiyo teknolojia yetu ya kawaida tu imesababisha tujue kwamba kuna tani milioni 18 kwenye ardhi. Sasa hapo hatujazungumza nickel, hatujazungumza rare earth minerals kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi iPhone, waheshimiwa na iPhone hapa. iPhone zinatengenezwa na aina ya madini ambayo ni critical, yanaitwa rare earth elements. iPhone zimetengenezwa. Lakini pia muhamu wa nishati unatusababisha tuende kwenye nishati ya jua, tuende kwenye nishati ya upepo. Hizo critical minerals 24 nilizosema Tanzania zipo kwa mujibu wa GST zinatusaidia kutengeneza solar panels, zinatusaidia kutengeneza wind turbines. Kiingereza hapo kidogo, lakini sasa hatuna Kiswahili chake. Mitambo ya kuzalisha umeme wa jua, mitambo ya kuzalisha umeme wa upepo, lakini pia dunia inazungumza electric cars. Kuna madini ambayo yanatengeneza electric cars batteries. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tuache kuzungumza kuhusu gold.
Asante, asante, asante. Kengele ya pili. Mheshimiwa Ruben, jiandae. Dr. Kigwangalla, jiandae Kapufi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia fursa hii